Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, nashkuru fadilata Sheikh Abdul Qadir Budul ala ma qaddama wa afada. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala dhalika fi mizani hasanati. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii fursa, na vile vile baada Allah subhanahu wa ta'ala tunamshukuru Sheikh Abdul Qadir kwa kutupa hiyo faida katika muhadhara yake. Ningependa kufanya tarjama au tafsiri ya muhadhara ya Sheikh Abdul Qadir kwa ajili ya faida ya wote biidhnillah. Muhadhara ya Sheikh Abdul Qadir Budul ilikuwa akhlaqi, adabu na tabia ya mwanamke Muislamu, adabu ambazo zinatakiwa mwanamke wa Kiislamu kuwa nayo na akhlaqi ambayo inatakana mwanamke Muislamu na msichana Muislamu akuwe nayo. Hiyo ndiyo maudhu ama anwani ya muhadhara ya Sheikh Abdul Qadir. Na kwa mujibu ya Quran ameanza na aya hii ambayo inaelezea ni nani mwanamke Muislamu ni nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anatuambia au anajibu hiyo swali, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhat أعد والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea Muislamu mwanamume au mwanamke ni kina nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, walmu'minina, na waumini wanaume na waumini wanawake, walqanitina walqanitat, na wale ambao miongoni mwa wanaume ambao ni watiifu, na vile vile wale ambao miongoni mwa wanawake waumini ni watiifu, wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasadiqina wasadiqati, na wanaume ambao wanasema kweli, wasemao kweli, na wanawake ambao wanasema kweli. Wasadiqina wasadiqati wasabirina wasabirati, wanaume ambao wanasubiri na wanawake ambao wanakuwa na subra. Walkhashiina walkhashiati, wanaume ambao wananyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanawake ambao wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na wanaume ambao wanatoa sadaka kwa ajili ya Allah na wanawake waumini ambao wanatoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wasaimina wasaimat, wale ambao wanafunga saumu miongoni mwa wanaume na wanawake vile vile. Walhafidhina furujahum, na wale wanaume ambao wanahifadhi tupu zao kutokana na haramu, na vile vile wale miongoni mwa wanawake ambao pia wanahifadhi tupu zao kutokana na haramu. Wadhakirina Allaha kathiran, na wale ambao wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwao wanaume na wanawake. Hao ambao wamekuwa na hiyo sifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia maghfira, msamaha kwa madhambi zao, wa ajran 'azima, na malipo na thawabu iliyo kubwa. Kwa hivyo ukitaka kujua mwanamke Muislamu ni nani, basi soma hiyo aya na uifahamu vizuri sana. Sifati ambazo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuwa nayo ni sifati hizi ambazo zimetajwa. Kwanza kabisa, alislam ni ile al-a'malu dhahira, ni zile vitendo vya nje. Mwanamke Muislamu anatakiwa kuwa na haya, mwanamke Muislamu anatakiwa kuwa na hijabu, mwanamke Muislamu anatakiwa ajisitiri, Na aweze kuhifadhi zile maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala za nje. Na vile vile almu'minina walmu'minat, aliman, Uislamu na imani zikikutana, basi alislamu inakuwa al-a'malu dhahira, amali za nje, na al-iman inakuwa ni al-a'malu al-batina, imani ambayo Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika, kuamini manabii, kuamini mitume, kuamini vitabu, kuamini siku ya Kiyama na kuamini alqadari khairihi wa sharri. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya iman na alislam zikikutana. Ikitajwa alislamu peke yake yote inaingia iman na Islam. Ikitajwa iman peke yake inakuwa na maana moja yote alislamu wal iman. Lakini zikitawanyika au zikitajwa zote mbili pamoja katika aya moja, basi alislamu inakuwa al-a'malu dhahir, a'mali za nje, na al-imanu inakuwa al-a'mal al-batina. Kwa hivyo mwanamke Muislamu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika aya hii, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Watu katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu kutoka baadhi ya al-Arab, wale ambao wako nje ya Madina town, wamesilimu wakasema amanna, tumepata imani. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya akasema, qul lam tu'minu, waambie ewe Bwana Mtume, lam tu'minu, bado hamjakuwa na imani, walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu, tumekuwa Waislamu. Kwa hivyo hapo unaweza fahamu ya kuwa alislamu wal iman inakuwa na maana tofauti. Kwa hivyo alislam ni ile a'malu dhahira, amali za nje, kuvaa hijabu, kutekeleza maamrisho ya Allah na kuepukana na makatazo ya Allah. Al-iman inakuwa al-a'malu al-batina, amali za ndani, kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume, kuamini siku ya Kiyama, kuamini al-qadar na kuamini vitabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo al-akhawat, mwanamke Muislamu kwa hijabu yake anatakiwa kuwa na heshima, kwa hijabu yake anatakiwa kuwa na haya, kwa hijabu yake anatakiwa ajichunge na maovu na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kusafisha moyo wako, kwa sababu nyoyo ni aina mbili, aina tatu, kama vile Sheikh amesema, kuna alqalb almarid, kuna moyo ambayo ina ugonjwa, na magonjwa ambayo inaingia katika nyoyo ni nyingi ni nyingi. Miongoni mwa amal ni maradhu nifaq, unafiq, maradh ya chuki, maradh ya husda, maradh nyingi ambazo zinasibu moyo. Inatakana mwanamke Muislamu na mwanamume Muislamu wajisafishe nayo. Kwa hivyo kuna moyo ambayo ina ugonjwa, kuna alqalbu salim, kuna moyo ambayo umesafishika na ina afya, haina chuki, haina husda, haina unafiq na maradhi mengine ambayo inasibu moyo. Na kuna alqalbu almayit, moyo ambao umekufa. Moyo ambao umekufa haina uhai. Mtu anaweza akatembea juu ya ardhi, lakini huku moyo wake umekufa, haiwezi ikachukua mawaidha, haiwezi ikasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, haiwezi ikasikia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, maarufu hawezi akakubali, hawezi akaepukana na munkar na maovu. Huyo ndiyo ambaye moyo wake umekufa. Kwa hivyo, akhawati fillah, madada na wamama wa Kiislamu, lazima mwanamke wa Muislamu awe na heshima yake, awe na haya yake, awe na akhlaqi zake na tabia zake za Kiislamu. Na kwa ajili ya kujua, Sheikh pia ameelezea hijabu, faida za hijabu. Hii hijabu ambayo kwamba sisi tunafaa na tunaambiwa kila wakati, tunakumbushwa tuvae, faida yake ni nini? Sheikh ameanza kwa kusema kwamba alhijab ta'atun lillahi tabaraka wa ta'ala. Sheikh anasema kwamba Faida ya kwanza ambayo sisi tunapata kutoka hijab ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Muislamu anapovaa hijabu yake amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe unapovaa hijabu yako na unajisitiri, jua kwamba Mwenyezi Mungu umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekuamrisha hijabu hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeteremsha aya kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akakuamrisha uvae hijabu ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukitekeleza umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nabiyu, ewe bwana mtume, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na wasichana wako, wa nisa'il mu'minin, na wake wa Kiislamu waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajisitiri na hijabu yao na jilbabu yao, dhalika adna an yu'rafna, hivyo basi wataweza kutambuliwa, kutambulika na watu kuwajua, fala yu'dhaina, kisha wasiudhike. Kwa hivyo hijabu unapovaa unaheshimika. Yoyote ambaye ana ugonjwa ya moyo mwenye kuangalia, basi ukijisitiri na hijabu, bila shaka mtu kama huyo hawezi akakuangalia au akataka ubaya na wewe. Kwa hivyo ni hishma na ni tahara na ifa. Ya pili ni imani ambayo umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umechukua amri ya Allah, hivyo basi umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tatu ni taharatun lilqalb, ni usafi wa moyo. Kwa hivyo ukivaa hijabu yako umepata usafi ya moyo na unaweza ukahifadhika na maovu. Hijabu ni dalilu al-iffa, ni dalili na alama ya usafi. Mwanamke huyu ambaye amejihifadhi na hijabu ni mwanamke ambaye amesitirika na amejihifadhi na maovu yoyote. Vile vile ni alhijabu huwa alhaya, hijabu ni haya, kuona haya. Kwa hivyo yule ambaye hana hijabu na ameacha hijabu hakumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo basi hakuwa na haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haraka naelezea shuruti za hijabu. Hijabu ambayo kwamba mwanamke wa Kiislamu anavaa au anapaswa kuvaa ni hijabu ya aina gani? Shuruti zake ni nini? Alamati zake ni nini? Hijabu kwanza sio nguo ambayo ina alama au alama makhsus ambayo tunasema hii ni hijab, hii si hijab. Chochote ambacho kinasitiri mwili na iko na masharti hii inakuwa ni hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo hijabu ya kwanza, istiabu jamii albadan, hijabu lazima isitiri mwili mzima. Kama sasa hijabu yako imesitiri sehemu moja na sehemu nyingine ya mwili inaonekana, hiyo sio hijabu ya kisheria. Kwa hivyo hijabu lazima isitiri mwili mzima ili kuwe hijabu. Vile vile hijabu lazima iwe ni nzito kiasi ambayo kwamba haiwezi kasifu mwili ya mwanamke. Haiwezi ikakuwa see through, ile nguo ambayo inaitwa see through, mwanamke amevaa lakini huku ndani unaona mwili. Kuna wanawake wanavaa aina hiyo, hiyo haiwezi ikakuwa hijabu wa kina dada. Kwa hivyo hijabu ambayo tunavaa lazima isitiri mwili mzima na lazima isikuwe inasifu ndani kile kitu ambacho kiko ndani yake. Hijabu sifati zake na masharti zake nyingine ni kwamba hijabu ikuwe ni wasa, haiwezi isikuwe imebana mwili. Kuna wakina dada wengine wanavaa nguo ambayo imebana mwili kiasi ya kwamba kila sehemu unaiona ni wazi. Sasa hiyo haijasitiri chochote, bali imeonyesha. Kwa hivyo hijabu lazima ikuwe wasa, isikuwe inabana mwili.
Sharti nyingine ni kwamba alla yakuna mubakharan au mutayaban, mwanamke wa Kiislamu akivaa hijabu yake asiwe ametia bukhuri au udi au marashi katika hiyo hijabu anapotoka nje. Marashi na bukhuri na udi, hiyo unaitumia ndani ya nyumba yako, lakini ukitoka nje kwa haja yako isikuwe umeweka hiyo hijabu yako marashi au perfume au umeweka udi au umeweka bukhuri, hiyo haitakuwa tena hijabu, kiasi ya kwamba ukipita karibu na wanaume wote wanakuangalia, wamepata herufi ya marashi yako na udi yako. Kwa hivyo haifai, hiyo sio hijabu. Hijabu sharti yake nyingine isifanane na nguo ya wanaume. Nguo ya wanaume inajulikana vile vile, isiwe inafanana na nguo ya wasiokuwa Waislamu, sababu hii ni identity yako, hii ni kitambulisho chako, ili ujulikane huyu mwanamke ni Muislamu, amejisitiri na hijabu, uheshimike na wala usiudhike. Ya mwisho, isikuwe hijabu libasu shuhra. Libasu shuhra ni kwamba ni nguo ambayo kwamba ukivaa uko katikati ya wanawake 100, watu wakiangalia wanajua huyu ni fulana. Ni nguo ambayo ni special inakupatia alama hasa miongoni mwa wanawake. Kwa hivyo ukivaa uko katika wanawake 20 na 50 unajulikana huyu fulani fulana, kwa sababu amevaa nguo makhsus. Hivyo pia isikuwe hijab. Hadithi ya mwisho dada zangu, au hadithi mbili ya mwisho. Hadithi moja inaonyesha njia sahali na rahisi ya mwanamke Muislamu kuingia katika pepo ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasahbihi wasallam anasema mwanamke Muislamu akisali sala yake ya faridha tano, akafunga mwezi yake Ramadhani, akahifadhi tupu yake kutokana na zinaa na kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza, akamtii mume wake kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sio maasi ya Allah. Akifanya mambo hayo yote ataambiwa ingia katika milango ya pepo ambaye ni 8, katika mlango yoyote ambayo unapenda. Hiyo sasa si ni njia rahisi ya kuingia katika pepo ya Allah. Inatakikana mwanamke Muislamu ahifadhi hiyo hadith, aweze kutekeleza ili aweze kuingia katika pepo ya Allah kwa njia ya rahisi. Hadithi ya mwisho na nitaimalizia. Mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam anasema, na hii kitu imeenea katika wake wa Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke yoyote ambaye atauliza mume wake talaka kwa sababu ambayo si sababu ya kutafuta talaka, basi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haramu juu yake, na wala hata hatopata herufi yake. Chochote kitu kidogo rahisi inatokea, unasema mimi nataka talaka yangu bwana. Haya, hakuna kitu kingine ambayo inaniridhisha, nataka talaka. Jambo hilo ni mbaya zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki nyumba ivunjwe. Kwa hivyo lazima tuhifadhi, tusitafute talaka bila ya sababu ambayo ya kisheria ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndio mwisho ya muhadhara ya Sheikh Abdul Qadir.